Sana.
Na unadhani ni kwa sababu ya uchumi, kwa sababu ya stress tu za maisha? Unadhani hasa tunapoteza dira kwa sababu gani?
Mi nafikiri vyote pia vinachangia.
Vyote vinachangia. Kinachochukua asilimia kubwa ni kipi? Ni maisha au ni stress tu za
Kinachochukua asilimia kubwa, kinachobezi sana ni stress. No, uchumi, yes.
maisha? Uchumi.
Sababu unaona labda kwa huyu niliye naye labda kipato chake ni cha chini, kanifuata mtu ana maisha yake mazuri, kwa kukurupuka bila kujua unajikuta umefanya vitu ambavyo si sahihi kwa ajili ya pesa.
Uchumi, okay. Mm-hmm. Mm. Mm. Mm.
Tuseme uchumi ndio pia unachangia.
Mm. Mm. Unachangia.
Kwa kiasi kikubwa.
Mm. Aha. Umesema sio bahati mbaya.
Yes.
Kitu gani utajutia?
Yaani cha kwanza kabisa sitamwamini mtu kwa haraka haraka kama nilivyosema hapo awali.
Mm. Ah, kwa hiyo kosa ilikuwa ni kumwamini mtu, ndio ilikuwa kosa.
Yeah. Alafu kingine kama tulivyosema hapo maswali hizo mada mbili ulivyosema kuhusu kwamba maisha pamoja na uchumi.
Mm.
Kwa hiyo yani uchumi unapokuwa umeyumba kidogo ili upate, kwa hiyo itakufanya ufanye mambo ambayo sio sahihi.
Mm. Mm.
Ndio ile umwamini mtu, umekutana tu hivi kwa kuona shida labda na fedha, unajikuta unafanya vitu ambavyo si sahihi.
Mm. Mm.
Kwa hiyo pia linachangia.
Mm.
Kwa hiyo mimi nitajutia kwa hizo nini,
Mm. Mm.
ndio hiyo.
Kwa sasa utakuwa madhubuti kwenye uchumi, utakuwa madhubuti kwa mtu au, hebu nifafanulie hapo
Nadhani kwa vyote vyote tafanya kazi kwa bidii ili mengine yaniepuke.
kwa vyote. Mm. Sasa hivi kazi hamna. Wewe mwenzetu huko Bunju kuna kazi gani? Wakazi wengi wa Tanzania wengi wanalalamika hawana kazi, ni wachache wenye kazi na kipato rafiki.
Kote kazi ngumu hususan kwa huu mwezi.
Au mwezi wa Januari.
Mwezi wa Januari, yani Januari mara nyingi sana huwa inakuwa ngumu katika utafutaji.
Mm.
Riziki yake inayopatikana sio ile kubwa sana ambayo inaweza ikakidhi mahitaji.
Mm. Kutokana na majukumu ya shule na nini na watoto.
Yes, ya watoto ndio. Kwa hiyo hiyo pia inachangia.
Mm. Mm-hmm.
Ndio.
Okay. Kwa hiyo changamoto ni hizo mbili. Changamoto zingine ukubahatika kuziona na namna utavyojipanga kuziepuka na nini,
Tamaa na hisia.
kudhibiti hisia na tamaa.
Na tamaa pia. Sababu tamaa ndo zinatupelekea kukurupuka, kupambana na mambo yasiyofaa, kukutana na watu ambao sio sahihi.
Mm.
Alafu hisia vile vile.
Kuna mtu bwana
Na hisia vile vile.
na hisia.
Kwa hiyo ukibalance hisia, labda umepata na hiyo miemko ukafanya gym.
Mm.
Yaani mimi nimesema Mungu atakapo niwezesha nikatoka katika hili swala, nitajitengea muda kabisa kwamba huu nimetoka kazini, muda huu nita concentrate sana kwenye gym, nitafanya sana mazoezi.
Mm. Mm.
Kwa sababu
Nilisikia gym na saluni kuna changamoto sana ya mambo hayo. Hili wewe unalizungumziaje?
mimi nipo saluni.
Upo saluni?
Sasa sijajua saluni unayomaanisha ipi. Barber shop au saluni ya kike?
Ya, saluni zote, saluni. Sasa hebu nifahamishe saluni hasa nini?
Mi nipo saluni ya kike.
Mm.
Yeah.
Saluni ya kike.
Pole. Saluni ya kike hasa ni nasikia huko ndo mna, kwa sababu huko huko unaweza ukanielimisha vizuri zaidi.
Ndiyo.
Hakuchangii changamoto, kupeana tamaa na nini na nini, au ni sehemu ambazo watu wanatafutiana?
Yeah, pia inaweza ikachangia kwa sababu zote saluni zote saluni za kike wasichana wanakuja wengi, yani wanakuja watu tofauti tofauti, na kama unavyojua kila mtu anatamani kushare chenye anacho.
Na kila mtu anakuwa na
Kwa hiyo anaweza akaja akaanzisha maada akachangia, kuchangia, mwisho wa siku zile tamaa pia zinakuingia, na mimi nikifanya kama huyu nitakuwa hivi, nitakuwa hivi, nitakuwa hivi. Na saluni za kiume pia hizi hususan barber shop hizi, changamoto yake pia ipo, sababu mtu atakuja amenyolewa vizuri, atapelekwa chumba kama pembeni huko, atafanyiwa labda massage, atafanyiwa labda kuoshwa. Akishaona kwamba tupo wawili, umenishika sehemu ambazo yani zinastahili kabisa, mwili unahitaji. Kwa hiyo anaweza akaa kule kule kwamba bana, mimi na kiasi fulani cha pesa hii hapa, tunafanyaje? Na wewe ukicheki unalipwa kwa mwezi. Kwa hiyo ndio hizo wanaita marupurupu.
Ah, marupurupu.
Ehe, kwa hiyo unakuta kwa siku labda imetokea hiyo sasa. Kwa hiyo bila kujua na tamaa zimekuingia, inachangia hiyo pia. Ndio.
Okay, kwa hiyo utafanya kazi kwa bidii, utaenda gym
Mazoezi yani sana, nimesema nitatenga muda kazini, naingia saa 3, natoka saa 3 au saa 4 pale inapokuwa labda niko busy mpaka saa 4, lakini nita make sure kwamba natenga muda kwa ajili ya mazoezi.
tena.
Hii itanisaidia sana tena sana kwa kiasi kikubwa kwa
Ni kuondoa mawazo mengine ambayo yanaweza stress.
stress na pia kunifanya mwili unakuwa strong na itanipa muda mwingi wa kufikiri fikiri mambo ya hisia.
Okay. Mtu ambaye unaweza ukafikiria kama bahati mbaya au mwenyewe unasema sio bahati mbaya, ni alikuwa mume, alikuwa rafiki au alikuwa vipi, mchumba na nini?
Ndio. Katika utafutaji wangu nimeanza kutafuta muda mrefu sana, alafu mikoa tofauti tofauti. Nimetoka Tanga nikaenda Kenya, Kenya nikatoka nikafika Moshi. Pale Moshi nimekaa muda mrefu sana.
Moshi.
Yes. Nakumbuka mtu ambaye namuhisi ni pale Moshi. Nilizaa na mwanamume mmoja kutoka Kenya. Ehe. Nilivyozaa yeye alikuwa na familia yake huko Kenya. Kwa hivyo pale alikuwa anakuja tu boda. Tukakutana, mwisho wa siku nikapata ujauzito. Nimezaa mtoto wangu wa kiume nikiwa niko fit kabisa salama, sina ile tatizo. Baada ya hapo, kwa sababu yeye si wa kwenda kurudi, sasa niseme uchumi, niseme na tamaa pia za hisia, nikakutana na askari. Askari mmoja.
Na yeye anaishi huko kwa Moshi.
Yupo huko huko. Yes. Sasa huyo askari mara nyingi sana mimi huwa kabla sijakutana na mtu huwa napenda kucheki. Lakini sasa sijui niko ndo kama ulivyosema hiyo bahati mbaya nimeshindwa kuelewa kwa kweli. Lakini nikaa na muhisi muhisi huyu vipi, mbona kama simuelewi. Tucheki au nitacheki. Mimi nikaa nikijicheki najiona niko sawa. Kweli sikutumia kinga wala chochote. Lakini nimeenda tangu huyo mwaka 2000, no, 2020 mimi nikatoka Moshi ndo nikaja huko Dar es Salaam.
Dar es Salaam.
Yeah. Sasa nikaa najiona tofauti ndio hiyo sasa.
Katika harakati za kutafuta huko Kenya, Moshi, kitu gani ambacho uliona hakijafikisha kiwango ambacho unataka au ndoto yako?
Watu wanasema maisha popote.
Na kwa ulikuwa unajaribu mkoa huu, Tanga, wapi?
Sasa sisi watu wa kazi za saluni huwa tunaangalia sehemu za movement za watu, alafu kitu kingine utafute jina, yani ujijenge kwamba hata mtu anaweza akatoka mbali, lakini naenda kwa mtu fulani anatengeneza vizuri hivyo. Na kitu ambacho kilikuwa kinanifanya nahama sehemu moja kwenda sehemu nyingine, yani tuseme, yani hapo sijui nitumie Kiswahili kipi kizuri. Shoti ni hivyo tu.
Okay, mimi nimekutibu kwa wiki 2, nafikiri tumepata mstari mmoja, lakini tuendelee na dawa, alafu nitakupa miezi 3 Ya uhakiki, alafu tutaagana rasmi baada ya miezi 3.
Ndiyo.
Kwa hiyo fanya mazoezi kama unavyodai, na kama unavyodai akili yako itakuwa kazini sana, basi tutakie kila la heri.
Kwa hapa
Mi kupima nitapima nawe tena ukimaliza dozi.
Baada ya miezi 3.
Baada ya mwezi na wiki 2. Usi umeshatumia wiki 2?
Ndio.
Baada ya mwezi mmoja tukutane. Sasa baada ya hapo tutachukua tena miezi 3.
Okay.
Baada ya miezi 3 tutaagana mimi na wewe.
Kwa hiyo nikaendelee na system ile
ile ile. Timu ile.
Okay.
Haya, nikutakie mchana mwema.
Asante.
Nimepata neno kwako moja, sio bahati mbaya, lakini kikubwa ni uchumi. Uchumi nao unachangia. Haya, tupo kwa rasmi.
Asante.